Mimi ndio naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe, si ndio? Anyolewe, si ndio? Nyinyi mko huko, anyolewe asinyolewe? Nyinyi mko huko, anyolewe asinyolewe? Nyinyi mko huko, anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Asinyolewe. Akae namna hii, akae namna hii, asinyolewe, si ndio? Lakini achane nywele yake, sio? Achane, si ndio? Achane, si ndio? Ati asichane, akae namna hii kama Maumau, kama Gitungati, ndio tusukume William Ruto, ndio tukamate yeye. Mimi nataka niseme kwa haraka sana. Kwanza niwashukuru sana watu ya Kangari. Unajua niliona jana mtu mwingine ameandika kwa mtandao, mtu anatoka area yenu hapa, ati hatutafika Kangari. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na kwa sababu tumetembea Kenya mzima, iko mama mwingine wa area hapa kwenu alituambia hapa iko maneno mengine. Hasa mimi nataka nisikie ndio nijue hapa mnasemaje. Tumetembea Mombasa wakasema one term. Ngoja mtu avuzera. Unajua karumbeta itapigwa tukienda mbinguni. Ngoja. Bado siku ya kwenda haijafika. Tumetembea Mombasa wakasema one term. Tulienda Kiambu kwa seneta wa Kiambu wakasema one term. Kangari mnasemaje? Kasongo ni wakwenda si wakwenda? Kwa sababu kwa wiki kama tatu mlitupatia kiongozi wenu mbunge wa hapa Mheshimiwa Munyoro, nikaenda na yeye Ol Kalou, nikampatia kituo inaitwa Gishungo. Mbunge wenu anaitwa Munyoro, aliniletea kura 93% huko mahali inaitwa Gishungo. Munyoro ni mwanaume si mwanaume? Munyoro ni mwanaume si mwanaume? Alifanya vizuri ama hakufanya? Kwa niaba ya watu wa Ol Kalou, nataka niwashukuru watu wa Kigumo mkiongozwa na mbunge yenu kwa kuja kutusaidia. Na toke mwire ndamu yumaga muici na ĩgaciara mũhunjia atĩ nda ĩrĩa yaumire mũndũ wĩtagwo Munyoro noyo yaumire wa Maboco. Kangari oye! Mwena ũyũ Munyoro arandeithia kũrũgama na rũrĩrĩ, mwena ũyũ wa Maboco arehete mĩkora ĩnjũrage. Ma nĩ inyuĩ mamũtũmĩte anjĩke ũguo? Ũguo nĩguo mũtugo wa andũ a gũkũ matiga nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩna Munyoro. Ndahota gwĩciria andũ a gũkũ mũrĩ andũ oru, tondũ mũtumia ũcio ma arehete mĩitũ yahĩtaga ta thia, no nake nĩamenyire ndĩ o mũndũrũme na ndinoka ira no kũnyihanyihĩte. Ndũĩ manjĩtaga kamũndũ, ĩ niĩ makanjĩta kamũndũ, niĩ makandora ta kamũndũ, niĩ makanjĩta kamũndũ, niĩ nĩ maroraga ngamera mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ ta kũina nyinaga nyihanyihia kanua nĩ ũkamenya niĩ, tondũ atongoria nĩ aingĩ na nĩngwenda mamũgeithie, na nĩ njũĩ nĩ aingĩ na nĩngwenda mamũgeithie. Mutanikubalisha tu niseme jambo moja na niseme kwa Kiswahili, na mnajua kwa nini. Kwa nini ngwendaga kwarĩria rĩ, nĩ mwĩngĩaria Gĩkũyũ. Mnajua kwa nini? Si mnajua? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua hiyo mtu anaitwa Kasongo, Rigathi Gachagua ameshika yeye mahali fulani. Ameshika mahali fulani. Ameshika mahali fulani. Ameshika mahali fulani. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Kasongo afinywe asifinywe? Eh? Afinywe asifinywe? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu William Ruto. Sisi ate Kasongo ni nyamu. Kasongo ni nyamu no kwaria karagia atuhenia umuthi na nĩ ahenetie angĩ andangĩigua thoni. Mimi nataka nikwambie William Ruto, nikiwa hapa Kangari, nikiwa hapa Murang'a, Wewe William Ruto, ninaambiwa kuanzia wakati Ol Kalou iliisha, kila siku wewe unapanga vile mlima hii itagawanyika. Unasema kura milioni 5 haiwezi kupatiwa mtu mwingine kama sio wewe utaigawanyisha. Nataka nikupatie habari mbaya sana nikiwa hapa Murang'a. Kura ya Mount Kenya yote itaenda kwa kikapu moja, na hiyo kikapu moja ni ya kufukuza wewe uende nyumbani. Kasongo aende asiende? Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe, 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 si nilikuwa na wewe Ol Kalou na nikakwambia mimi ninakuheshimu, lakini anatigirwo nĩ Ngai. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Atadu? Hii mlima ya Mount Kenya umesema utafanya mambo mawili. Kwanza umesema kutoka hapa Mount Kenya utatafuta watu wetu ambao wanaongea Kikuyu kama sisi, uwasimamishe kiti ya urais, ati ndio ujaribu ile mambo ya baba yako anaitwa Moi ya 1992. Tunataka tukupatia habari mbaya sana. Pale Ol Kalou kulikuwa chama tisa ilikuwa inashindana, lakini watu ya hapa Mount Kenya wamejipanga na chama yao. Chama yenu inaitwaje? Nataka Kasongo asikie. Unajua anadanganywa na Wamofosho hapa iko kura yake. Hapa Kangari chama yenu ni gani? Wacha nione watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Kwa sababu nimeambiwa wewe William Ruto, nimeambiwa, nimesikia, nimepata habari ati umesema hata kwa bahati mbaya ukiweza pata kura hauwezi kukubali watu wakuwe na wabunge ndani ya chama moja, wabunge zaidi ya 100. Hawezi fanya namna hiyo. Sisi tunataka kukuambia hapa anaitwaje? Jambo ya pili, kiongozi yetu anaitwaje? Wacha nione wa Riggy G, watu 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 wa Riggy G. Kwa hivyo wewe William Ruto, wacha hivyo, nilikuona ukiwa huko Eldoret unalia, unamwaga makamasi na machozi kwa pamoja. Mambo bado, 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 bado. Wacha hivyo, unalia kama panya imekamatwa na mtego. Bado. Wakati ile ulikuwa unatufukuza, ulikuwa unafikiria ati unataka kutumaliza. Saa hii kione kione uria aranyamarika ni mwiro wa ngoro ĩ, o uria utakinyaga. Kasongo anyamarike asinyamarike? Kwanza mimi naweza muimbia na Kiingereza. Karungo ndimuine na Githungu. Ndimuine na Githungu. Tiga mona hata itoe Githungu. See, see the way you are suffering. It is the error of the heart that he never reach. Hapa tuko na viongozi, nataka niwatambue. Ndio tuende mahali ingine. Wabunge tumekubaliana tutasema kule mbele. Pale inaitwa mahali inaitwa Kandara. Tunaanza na seneta wa Kiambu, Seneta Karungo wa Thang'wa. Ndio huyo Seneta Karungo wa Thang'wa. Wenye hamumuoni, muniangalie mimi. Karungo anakaa hivi, lakini yeye ni mweupe na ako na sura mzuri kuniliko. Haya,